Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, karibu nikusikilizie dondoo mbalimbali kuhusiana na zile taarifa ambazo zinaendelea kuchukua sura mpya kupitia mitandao ya kijamii. Na taarifa kubwa nilionayo hapa ni kuhusiana na uamuzi wa Trump waathiri miradi ya polio, VVU na malaria Afrika. Bana, moja kwa moja kutoka Washington DC, Rais wa Marekani Donald Trump amefuta miradi kadhaa ya misaada ya kimataifa ikiwamo mikataba inaunga mkono programu za kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi yani VVU, polio na malaria katika baadhi ya jamii za nchi maskini duniani. Tovuti ya The New York Times ya nchini Marekani imeripoti leo Jumamosi Machi mosi mwaka 2025 kuwa taifa hilo limesitisha rasmi mikataba hiyo kupitia barua pepe na za moja kwa moja zilizotumwa katika taasisi zinazoratibu program hizo. Takriban mikataba 5800 iliyo chini ya shirika la kimataifa la maendeleo la Marekani USD imefutwa. The New York Times imeripoti uamuzi huo unaohusisha miradi muhimu kama vile misaada kwa wakimbizi, kliniki za kifua kikuu yaani TB na mipango ya chanjo ya polio. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani inayosimamiwa na Marco Rubio imekuwa ikifadhili programu nyingi za afya, elimu, utamaduni na sayansi duniani. Mapema wiki hii, wizara hiyo ilitumia barua pepe kusitisha ufadhili kwa kambi za wakimbizi, kliniki za TB, miradi ya chanjo ya polio na mashirika mengine maelfu yaliyotegemea ufadhili wa Marekani katika shughuli za kuokoa maisha ya watu mbalimbali. Imeelezwa programu hizo zinasitishwa kwa maslahi ya serikali ya Marekani licha ya kuwa miradi mingi ilikuwa imeondolewa katika masharti ya kusitishwa kwa ufadhili kwa sababu ya umuhimu wake wa kibinadamu. Sasa mengine imesitishwa ghafla. Miradi iliyositishwa kwa mujibu wa barua hiyo, miradi iliyofutwa ni ya dola za Kimarekani milioni 131, yani shillings bilioni 339 za misaada ya shirika Umoja Mataifa la kuhudumia watoto yani UNICEF kwa ajili ya chanjo ya polio ikijumuishwa upangaji vifaa na usambazaji wa chanjo. Pia imesitisha mkataba wa Criminox wenye thamani ya dola milioni 90 zaidi ya Tanzania shillings bilioni 190 zilizokuwa zinatumika kukabiliana na malaria na kunufaisha watu takriban milioni 53 duniani kote. Pia kuna mradi wa FHI yani 360 unaotekelezwa nchini Yemen ukisaidia watoto wenye utapiamlo katika vita ya wenyewe kwa wenyewe vinavyoendelea huko Yemen. Uamuzi huo haujaacha salama mpango wa shirika la afya duniani WHO wa Global Drugging Facility ukitoa msaada kwa wagonjwa milioni 3 wa TB wakiwamo watoto 300,000 waliokuwa wananufaika na matibabu kupitia mpango huo. Mpango mwingine ni wa Elizabeth Glaser Foundation unaosaidia mapambano ya VVU na kufikia watu 350,000 kusini mwa Afrika. Pia mpango wa kufuatilia na kuchunguza maambukizi ya Ebola nchini Uganda. Trump pia amesitisha utoaji wa dola milioni 34 zaidi ya shillings bilioni 70 zilizokuwa zinatumika kusambaza vifaa vya matibabu nchini Kenya, vikijumuisha masuala ya VVU, malaria na magonjwa mengine ambayo yamekuwa mentioned. Amesisitiza ufadhili wa makazi 87 nchini Afrika Kusini yaliyokuwa yanasaidia wanawake takriban 33,000 waliokumbwa na unyanyasaji wa majumbani. Uamuzi huo pia umeathiri huduma za afya kwa watoto milioni 309 na wanawake wapatao milioni 507 nchini Nepal. Programu ya Helen Keller International inayojihusisha na matibabu ya magonjwa yasiyopewa kipaumbele Afrika Magharibi inawafikia watu zaidi ya milioni 35 nayo imeathiriwa. Uamuzi wa Trump umesitisha matibabu ya utapiamlo kwa watoto wapatao milioni 5.6 na wanawake milioni 1.7 nchini Nigeria. Akizungumzia uamuzi huo, mkurugenzi mtendaji wa kituo cha utafiti wa idadi ya watu na afya barani Afrika, Daktari Catherine Kyobutungi amesema utasababisha vifo lukuki, akieleza idadi kamili huenda isijulikane, kwani hata programu za kufuatilia vifo nazo zimekatiwa fedha.
Uamuzi wa serikali ya Trump ni mwendelezo wa usitishwaji wa misaada na ufadhili wa programu zinazokuwa zinasimamiwa na serikali ya shirikisho nchini humo. Miongoni mwa hatua nyingine ni wafanyakazi wa USD kutakiwa kuchukua likizo ya lazima isiyo na malipo. E bana, mambo yanaanza kuchangamka sasa kupitia uongozi wa Donald Trump, lakini moja ya mambo ambayo yanakwenda kuathiri dunia kwa asilimia kubwa ni hii misaada ambayo inakwenda kusitishwa katika nyanja za afya, ambapo maeneo mbalimbali yamepitiwa kupitia hii taarifa ambayo inaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii, taarifa ambayo imechapishwa kupitia barua pepe, yani jumbe kupitia upande wa email. Bana, mimi ni Jackson Jambele Bizman na kuweka safi kabisa. Endelea kufuatilia Gangana Info Channel ili tukujuze machache kati ya yale mengi ambayo yanaendelea kubang up kupitia mitandao ya kijamii.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.